Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Naitwa Neserian Alexander, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Seriani ambayo inajishughulisha na uandaaji wa maonyesho na events tofauti. Okay, kitu kikubwa kilichonisukuma kufanya maonyesho haya ni kwamba wajasiriamali wengi na wafanyabiashara wadogo huwa bidhaa zao hazina sehemu ambazo wanapoweza kuzionyesha, kwa sababu wale wakubwa labda wanapeleka supermarket na sehemu kama hizo. Kwa hiyo hii ni jukwaa la wao kuweza kuonyesha bidhaa zao na huduma zao. Kitu kikubwa kilichonishawishi ni kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Dodoma na kwa Dar es Salaam pia kwa tunafanya shughuli kama hizi, lakini pia katika kukua kwetu na kuweza kufikia Watanzania wote kwa ujumla. Iko vizuri, japokuwa mwitikio wao sio wa haraka sana, wanachukua muda, lakini mwisho wa siku wanatokea.
Njia gani hasa ambayo inatumika kuwakusanya hawa na kuwaweka katika sehemu moja?
Njia ambayo tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia vyombo vya habari na pia taasisi ambazo chini yake zinakuwa na wajasiriamali ambao kwa umoja wao wanakuwa chini ya hizo taasisi. Ndio.
Na mkishawakusanya kama hivi, biashara zinaendelea, kuna elimu pia ambayo huwa mnawapa au wanafanya biashara na kisha wanaondoka?
Ndio, elimu inakuwepo kwa sababu inabidi bidhaa zao zikue na zifikie katika viwango. Kwa hiyo kunakuwa kuna taasisi za serikali kama TBS wameweza kufika, kunakuwa kuna TRA, pia kunakuwa kuna wakufunzi mbalimbali ambao wanaelekeza namna ya biashara zao kuweza kukua siku hadi siku kufikia katika viwango ambavyo ni vya ubora zaidi.
Okay. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia bidhaa za ndani kutofanya vizuri, hususani ubora wa bidhaa husika. Hii kwako umeionaje?
Kwa upande mmoja ni kweli kutokana na kutokuwa na elimu ya kutosha ya kuboresha bidhaa zao, lakini siku zinavyozidi kwenda bidhaa zinaboreka kutokana na elimu zinazotolewa na taasisi mbalimbali na watu binafsi ambao wanajihusisha katika kukuza ubora wa bidhaa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara.
Bei zipoje kwa bidhaa ambazo zinatoka nje na hizi ambazo zinazalishwa hapa Tanzania?
Zinatofautiana kutokana na aina za biashara. Kuna ambazo zinakuwa ziko chini kuliko za nje na kuna ambazo zinakuwa ziko juu kuliko za nje kutokana na malighafi wanazozitumia ndo zinachangia bei kuwa tofauti.
Serikali ifanye jambo gani ili kuwawezesha wafanyabiashara wadogo ambao wao wamekuwa na idea mbalimbali na wengine wakiendesha viwanda mbalimbali, na kwenu nyinyi ambao mna jicho la tatu la kutazama fursa na kuweza kuwasaidia hawa wafanyabiashara?
Okay, serikali iwe na sisi katika kutusupport kuweza kuwafikia wajasiriamali kwa ukubwa wake, na pia kwa upande mmoja wametusaidia kwa sababu ndo taasisi ambazo ziko hapa zinawaelimisha kutokana na jinsi ambavyo wanatakiwa waelimike, na tunategemea pia kuwa nao zaidi na zaidi katika kuboresha hili jambo kwa ujumla wake. Tulishaanza Dar na Dodoma tumeanza, lakini pia tutaendelea kwa siku za mbeleni. Tutazidi kushare taarifa lini ambapo itafuata inayo nyingine.
Oh, unaenda kimikoa sasa hivi.
Ndio.
Baada ya kanda ya kati, kanda nyingine, tajia hata kwa kanda.
Sio kwa kanda, I think inaweza ikafuata ni Zanzibar, then baada hapo tutazidi kuelezea zaidi. Watanzania kwa ujumla kwanza wasiogope fursa, wasiogope kutake risk, na pia wanapozidi kutoka kwenye maonyesho kama haya wanakutana na watu tofauti ambao wanawaelimisha, wanawasaidia wao kuweza kukua na kukuza bidhaa zao.
Kwa jina ninaitwa Penina Kaminyoge. Mimi ninaongoza kikundi kinachoitwa Kemi Group Products. Tunahusika na usindikaji wa bidhaa zinazohusika na lishe pia na tiba.
Na faida gani ambayo mnaipata mkiwa mnashiriki katika maonyesho kama haya?
Faida tunayoipata kwanza ni fursa, kwa sababu unaweza ukatayarisha vitu na ukabakia navyo nyumbani. Lakini tukishapata fursa kama hizi za maonyesho, tunapata wateja, pia tunatangaza bidhaa zetu. Na tunapokuja kwenye maonyesho sio lazima uuze, unakuwa umetangaza jina, umetangaza bidhaa zako. Kwa kweli serikali tunachoiomba ni kwamba itutafutie sehemu za kuwa tunauzia vifaa vyetu au bidhaa zetu, kwa sababu tumeitikia wito hasa wakina mama. Tumeitikia wito wa viwanda vidogo vidogo, lakini tunatengeneza vitu na tunakaa navyo nyumbani. Tutayarishiwe eneo maalumu pa kuuzia bidhaa zetu, kama vile mfano wameweka maili 2 kule Msalato, kunywa na kula nyama za choma. Na sisi wakasema, jamani wajasiriamali, tunaomba na nyinyi eneo lenu hili hapa permanent, kila siku asubuhi mwende mkafanye biashara yenu. Serikali hilo tunaliomba walishughulikie. Enda nikuelezee hasa faida ya vyakula asili. Watu wengi wameacha au wamesahau kutumia vyakula asili, na vyakula asili mara nyingi vingi vinatibu maradhi mengi yaliyo ndani ya miili yetu. Mfano, tunatengeneza mlenda. Mlenda ni mboga, lakini pia mlenda ni tiba ambayo inatibu vidonda vya tumbo, vinapona kabisa, na mlenda pia unatibu gout, inapona kabisa. Tuna kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi na kinasaidia watu wengi sana, hasa kwenye nchi zetu za Kiafrika. Mbegu za maboga au unga wa mbegu za maboga. Unga wa mbegu za maboga una kazi 8 katika mwili wa mwanadamu. Kazi ya kwanza, unaongeza kumbukumbu. Kwa hiyo utakuta kuna mtu ana mtoto form 4, form 3 anakojoa kitandani. Atakapoutumia unga wa mbegu za maboga, unakwenda kumuongezea kumbukumbu na anaacha kukojoa kitandani. Pia unga wa mbegu za maboga unamwachisha mtu kukoroma. Watu wengi wanakoroma sana usiku. Ule unga unaenda kuondoa vile vinavyofanya wewe ukorome. Unga wa mbegu za maboga, kuna tatizo ambalo liko katika ulimwengu wote karibuni, wa hasa nchi za Kiafrika. Wamama wengi hawahitaji kwenda kutalii mbuga za wanyama. Unga wa mbegu za maboga unampa appetite mama ya kwenda kutalii mbuga za wanyama. Wababa wengi hawapandi mlima Kilimanjaro, Kitonga, Ngorongoro, Serengeti. Nadhani hicho Kiswahili kinaeleweka, ni Kiswahili kinachotumiwa kwa hekima. Wababa wengi hawapandi mlima, wakitumia unga wa mbegu za maboga unaweka kwenye chai tu, we tayari utaenda Ngorongoro, Kilimanjaro, Kreta, kila mahali ambapo utahitaji kwenda kutalii mbuga za wanyama. Kwa hiyo vyakula asili tusividharau. Vyakula asili ni tiba katika miili yetu.
Jina naitwa Gaspar John. Na ni wajasiriamali wadogo wadogo. Tunatengeneza viatu vya ngozi, ngozi original. Ushiriki wa hapa, faida ambazo tunapata, faida kubwa ya kwanza kujitangaza. Kwa sababu Watanzania wengi hawafahamu kama na sisi pia Watanzania tunaweza kutengeneza bidhaa hizi. Wengi huwa wanafikiri labda viatu vinatoka nje, vinatoka China, ni mtumba. Hapana. Sasa ushiriki wetu kwanza kutambulisha Watanzania Waelewe kwamba sisi pia tunaweza tukatengeneza viatu vya ngozi, pia waone bidhaa zetu ambazo ni bora na ni imara zaidi. Hilo swala sio kweli kwa sababu sisi tunatumia ngozi original na viatu vingi ambavyo vinatoka nje mara nyingi China inakuwa wanaleta viatu vya bei rahisi, lakini bei rahisi lakini vinawahi kuisha. Lakini sisi viatu vyetu ni imara zaidi na tunatumia ngozi original na ngozi ambazo zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Japo wengi watu hawana ufahamu sana kwa sababu Watanzania wengi viwanda vichache. Ya, kwa hiyo wengi hawafahamu. Kwa hiyo mtu hata ukimuuliza, na maana katika ufahamu wake yeye anajua viatu vinatoka nje, viatu vya hapa vinakuwa gharama. Hapana, sio kweli. Sisi tunauza bei za kawaida kabisa. Ni sawa tu na vinavyotoka nje, na pia viatu vyetu sisi ni imara zaidi. Aha, tofauti wetu sisi, cha kwanza tunatumia material, tunaotumia material yako aina nyingi. Kuna material ambayo yako low, sisi tunatumia material ambayo kidogo ni ya hadhi, ni imara zaidi. Tunatumia ngozi nzuri ya viwanda vyetu, na pia bei zetu sisi ziko chini kuliko wengine. Ndio maana wananchi wengi wanalalamika kwamba bei zetu sisi huwa ni kubwa. Ni kweli wapo watu ambao wanatengeneza bidhaa lakini bei zao kidogo zinakuwa ziko juu. Lakini sisi tunatengeneza bidhaa ambazo ziko imara lakini bei yake inakuwa iko chini. Yani bei ya Kitanzania ya uchumi wa kati. Aha, kitu ambacho inakuwa changamoto kubwa kwa sisi serikali kutuwezesha ni sisi wajasiriamali wadogo. Sisi vitendea kazi tunapata vitendea kazi kwa shida sana. Yani ni changamoto sana. Vitendea kazi vingi, ndio maana wengi tunashindwa kutoa bidhaa zilizo nzuri zaidi kwa sababu tunakosa vitendea kazi. Vitendea kazi mimi nafikiri labda tunaweza tukanunua, lakini ukiangalia unapoagiza nje mpaka process mpaka bidhaa yako mashine yako labda ije ifike, inakuwa ni changamoto sana, inakuwa ni gharama. Kwa hiyo sisi wajasiriamali wadogo tunashindwa na inabidi tunatengeneza kwa shida sana. Kwa hiyo labda serikali ingetutengenezea mazingira ituwezeshe namna ya kutusaidia ili tuweze kupata kirahisi vitendea kazi sana sana. Kwa sababu material ngozi tunazalisha wenyewe Tanzania, zipo viwanda vipo vya ngozi, lakini wanatusahau sana upande wa vitendea kazi kama mashine nini nini. Yeah.
Kwa majina anaitwa Sileja Rushibika, ni afisa mdhibiti ubora kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, hapa kanda ya kati Dodoma. Labda TBS ni nini? Kwamba ni shirika la umma lililopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na linafanya kazi kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2009 pamoja na mabadiliko ya sheria fedha namba 8 ya mwaka 2019 sura ya 130. TBS tunafanya nini? Sisi ndio walinzi wa afya ya mlaji na maana ya mtumiaji au Mtanzania kwa ujumla. Sasa leo hii tuko hapa tunashiriki maonyesho ya ujasiriamali ambapo sisi kama walezi wa wafanyabiashara lazima tuhakikishe kwamba tunatoa elimu, na ndio maana unaposema kuendeleza biashara lazima hakikisha kwamba bidhaa yako ina alama ya ubora wa TBS ili hatimaye sasa uweze kushindana na soko la ndani pamoja na soko la nje. Kwa sisi wito wetu tunawaomba wafanyabiashara wadogo hasa wajasiriamali waweze kujitokeza, waje kwenye maonyesho kama haya, waweze kuwa na connection, kuwa na mawasiliano na wenzao, lakini vile vile waje wapate elimu ya biashara, elimu ya alama ya ubora wa TBS ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Lakini labda tu niongeze hilo kwamba serikali kama serikali kupitia TBS, Shirika la Viwango Tanzania, huwa inatenga bajeti kila mwaka kuhakikisha kwamba inawasapoti au inawasaidia wafanyabiashara hawa ili iweze kutoa alama ya ubora bure kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wapate elimu hiyo, hatimaye waweze kuwa na alama ya ubora wote ili kuweza kuendeleza biashara vizuri, hatimaye na sisi wa Tanzania tuwe competitive, tuwe na uwezo wa kushindana na wenzetu mataifa mbalimbali kama Kenya, Uganda, hata jumuiya za Ulaya pia. Asante sana.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.